Mchambuzi mmoja wa masuala ya soka hapa nchini nimemnukuu akisema kuwa Young Africans anapata nayo mashaka na sio uwanja wa Benjamin Mkapa ambao wamehamia katika uwanja wa New Amani Complex. Ni sahihi kabisa kwamba Yanga imepanga kutumia uwanja wa New Amani Complex kama uwanja wao wa nyumbani kwa mechi za hatua ya makundi katika mashindano ya klabu za Afrika. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na klabu hiyo Novemba 2025 ilisema mechi tatu zote za nyumbani kwenye hatua ya makundi tutatumia uwanja wa New Amani Complex Zanzibar. Kwa hiyo wao wameamua kuhamia uwanja huo na si tena kutegemea tu uwanja wao wa zamani, yani Benjamin Mkapa uliopo Dar es Salaam. Kwa mechi za makundi za kimataifa pia kuna nakala iliyofafanua sababu ya mabadiliko hayo ni ukarabati au kutokuwa na vigezo vya kimataifa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa imesababisha mabadiliko. Hali ya uwanja wa New Amani Complex uliopo Zanzibar ambao sasa utatumika kwenye mechi za kimataifa, na uwanja huo umefanyiwa mambo mazuri. Uwanja umepewa ruhusa ya matumizi kwa mechi za hatua ya makundi za michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Kwa mfano, klabu ya Young Africans, Azam FC na Singida Black Stars wamepata official clearance ya kutumia New Amani Complex kwa mechi za makundi na michuano ya CAF Champions League na CAF Confederation Cup. Uwanja una rekodi ya kuwa mwenyeji wa mechi muhimu za kimataifa na kwamba uwanja ulishawahi kuandaa fainali ya CAF Confederation Cup ambapo Simba na RS Berkane zilitumia uwanja huo. Sehemu ya miundombinu zimeboreshwa. Kwa mfano, mradi wa ujenzi ukarabati unaonyesha kuwa uwanja una uwezo wa kukaa hadi karibu watu 15,000 watazamaji na vifaa kama taa za usiku na maeneo ya huduma kwa waandishi na VIP na kadhalika. Serikali ya Zanzibar na wajumbe wa Zanzibar Football Federation walieleza wazi kuwa uwanja uko full complete kwa baadhi ya vigezo vya Confederation au Football au African Football CAF kwa ajili ya mashindano ya kimataifa. Mambo ya kuangalia machangamoto. Hata kama kwa mechi za makundi uwanja umehitajika na kukabiliana, inaonekana kwamba mechi za ligi kuu ya ndani Mainland Tanzania Premier League kuna sheria zinazoweza kuwa kikwazo, hasa pale klabu kutoka bara kutumia uwanja wa Zanzibar. Kwa mfano, sheria ya ligi inaeleza kwamba timu lazima itumie uwanja ulioko bara ikiwa ni ligi ya bara. Ingawa vigezo vimeshashikamishwa, kila mechi ya kimataifa ina mahitaji maalum ya CAF, yani pitch quality, usalama, mawasiliano, mazingira ya waandishi, fan zone.